Akamtoa mwanawe pekee ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Ili asipotee bali awe na Mpe chombo.
Anayo, wacha aone na macho yake.
Ndiyo, asiseme umetoa kichwani, muoneshe.
Haya ni tatu. Unajua mimi nimehifadhi hifadhi kiasi,
Ehe,
inasema vizuri hivyo.
ndiyo.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Mungu ali hata ili asipotee bali awe na nini? Wa milele. Mpe, mpe Keni, ĩyo nĩ Bibilia nĩyo
Amina.
Ĩĩ.
biũ.
Ĩĩ.
Rĩu we tondũ nĩwendete Jesũ rĩ, rĩrĩa arĩ thĩ ĩno Jesũ athiaga kũ? Kanitha-inĩ, mũthigiti, nyũmba-inĩ, athiaga kũ? Bibilia-inĩ
Guothe nginya thoko-inĩ.
athiaga guothe.
Ĩĩ.
Niĩ rĩ, harĩa ndathomire Bibilia ngĩona Jesũ athiaga rĩ, ti guothe, athiaga haha 4:16 Luka,
Haya, waangalie 4:16.
na umuoneshe iko hiyo kashi.
Absa, hii ni taslim.
Ndio, ndio, yes.
4:16.
Yeye anasema Yesu kanisani. Sasa Biblia inasema Yesu wapi? Twende.
Haya,
Ndio,
Luka Mtakatifu 4:16.
4:16. Akaenda, ndio hapo na siku akaingia.
Angalia na macho yako. Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato
Ukeni ukisikia akaingia, ina maana kuna mlango.
akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Ndio, safi. Ni kwa hivyo mpe.
Anayo.
Koguo kamũtugo ka Jesũ aingĩraga nyũmba ĩretwo atĩa?
Synagogue.
Sinagogi. Nĩguo, sinagogi ni nini? Maiki yako hiyo ulipishi, ongea nayo yeah?
Temple.
Temple ni Kizungu, Kiswahili ni hekalu. Sinagogi Gĩkũyũ thinagogi, Gĩthũngũ synagogue. Hiyo ni lugha ya Wayunani. Sawa. Mimi na wewe na Biblia nani kweli? Yeah?
Biblia.
Waliotafsiri Biblia waliongozwa na Roho nani?
Mungu.
Wanaweza kosea?
Hapana.
Wacha iseme Biblia sinagogi ni nini? Asome mwenyewe sinagogi ni nini kwa mujibu wa Biblia.
Msikiti wa Wayahudi.
Wayahudi. Kumbe Yesu anaingia wapi?
Msikitini.
Na wewe?
Kanisani.
Kumbe wewe na Yesu ni kama bangi na nini?
Na serikali
Maiki yako Ken.
ni serikali.
Biblia inatufunza Yesu akiwa duniani ameingia wapi?
Serikali. Msikitini.
Sawa, ili umfuate Yesu lazima uende wapi?
Msikitini.
Uko tayari kumfuata Yesu msikitini? Ili uwe mfuasi wa Yesu, ukakunywe na Yesu supu huko peponi, kwa sababu Yesu haendi mbinguni, anaenda peponi.
Bado.
Kumbe Yesu ameingia wapi?
Msikitini.
Na wewe aliyekuambia uende kanisani na Yesu msikitini ni nani?
Kanisani.
Ha? Ni Biblia hiyo ama sio Biblia?
Biblia.
Inasema Yesu ameingia wapi?
Msikitini.
Unajua kitu kingine Yesu amesema upewe? 3:11 Luka, ulikuwa hujaiona hiyo.
Akajibu akiwaambia, akajibu akawaambia, mwenye kanzu mbili, mwenye kanzu mbili, na mpe asiye na kanzu anayo.
Mwenye akiwaambia mwenye na ampe, ampe, mpe. Yesu anasema kama una kanzu ufanye nini?
Wewe.
Unajua kanzu ni gani?
Hiyo ndo navaa
Kama ile, sawa. Yesu anasema nikiwa na mbili nikupatie ngapi?
moja.
Mimi niko na mbili. Uko tayari kupokea moja?
Bado.
Amri ya Yesu, amri ya Yesu unakataa?
Umekataa nani? Rasta, umekataa nani?
Ndio.
Amri ya Yesu unakataa? Amri ya Yesu
Si ndio tunaimba kila siku kanisani?
Sijakataa.
Naruka ruka kwa sababu nimeokoka, Yesu Kristo akirudi Sayuni nitaingia. Amuimbi hivyo?
unaipanga hivyo?
Mnajua hivyo?
Eh.
Na Yesu anasema kama una kanzu ufanye nini?
Weka nguo.
Upewe kamoja.
Upewe ngapi?
Pewe moja.
Uko tayari kupokea?
Amri ya Yesu unapokea ama unakataa?
Mimi niko nazo 10.
Kataa Yesu. Yesu anasema ukimkataa mbele ya watu naye atakukataa mbele ya Mungu. Ni kweli ni uongo?
Kweli.
Kwa hivyo Yesu anasema kama una kanzu ufanye nini?
Pewe moja.
Uko tayari kupokea? Yeah?
Bado.
Ah, Kwa nini? Ken, ha?
Tayari. Siko tayari.
Uko tayari?
Siko tayari.
Saizi ukipatana na dhao moja hapa hivi utaiacha, utaokota?
Moto.
Asante. Na Yesu anakuambia upewe nini?
Kanzu moja.
Usinunue, upewe nini?
Kanzu.
Mimi niko na mbili, uko tayari kupokea moja? Hiyo ni mbili, umekataa Yesu. Ya tatu Yesu anasema nini? Mathayo 4:10. Sikiliza amri nyingine Yesu amewapatia.
4:10, mambo ni ya Mathayo 4:10.
Ndiyo. Safi.
Asante sana.
Vizuri, amekubali hiyo ni Biblia, lakini amekataa
Leo wataelewa vizuri tu.
kabisa kabisa.
Mathayo 4:10 inasema, Usikize vizuri eh.
10. Ndiyo. Safi. Ndiyo.
Ndipo Yesu
Ndipo Yesu
alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa,
Shetani, kwa maana ukisikia imeandikwa ni past tense. Aha.
kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umsujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Safi. Ufanye nini? Ufanye nini? Mpe Kennedy.
Anayo
Ndio.
Kumbe Yesu akiwa duniani anaambia shetani anayepata kuabudiwa ni nani na kumsujudia nani?
Mungu. Mungu.
Wewe unasujudu? Ndio, hiyo ni Biblia. Wewe unasujudu ama hujui maana ya kusujudu?
Kusujudu mkani.
Asante, Biblia inajua zaidi yangu. 34:8 Kutoka.
Musa.
Ndio, ndio, ndio.
Musa Musa akafanya karaka.
My friend Ken, ukisikia karaka ni kurukuu namna hii, sawa? Musa akafanya nini? Mpe maiki. Musa amefanya nini?
Nimesikia karaka.
Hiyo ni Kiswahili. Kiarabu ni karukuu. Waislamu wana rukuu. Ehe. Ndio.
Karaka ni Kiebrania.
Kiibrania, twende.
Musa akafanya karaka.
Ndio. Ndio.
Angalia. Musa akafanya karaka, akainamisha kichwa chake hata nchi, akasujudu, akasujudu.
Ndio. Akainamisha. We. Mpe. Mpe. Ken, kichwa ni hii. Nchi ni wapi?
Chini.
Akafanya nini?
Inamisha kichwa.
Akafanya nini?
Kasujudu.
Kumbe kusujudu ni kupeleka kichwa wapi?
Chini.
Na Yesu anasema upeleke kichwa wapi?
Chini.
Uko tayari kupeleka kichwa chini? Sio mimi, kataa Yesu. Sio mimi, kataa nani?
Yesu.
Uko tayari kumkataa Yesu?
Ya nyumbani.
Pana.
Nowe guthoma Gikuyu.
Mimi nasoma wewe usijali ete.
Reke ũthomerwo hau 36 26 39 Mathayo. Ĩyo nĩ ya Gĩkũyũ Bibilia, na mũndũ wothe wĩ nayo Bibilia ya Gĩkũyũ athome harĩa arĩ. Safi.
39.
Safiri.
Ndio hii, ndio hii 26 39.
Ndio. Ndio. 39 na 9. Ndio.
Agĩthiathia hanini,
Jesu agĩthiathia mbere hanini, agĩturumithia,
agĩturumithia ũthiũ wake thĩ akĩhoya.
akiuga hawa kwahotekeka ũnjehererie gĩkombe gĩkĩ, kana
Akiwa
Iko sawa?
tiguo ĩrauga?
Eh.
Nĩguo ĩrauga ũturumithie ũthiũ kũ?
Eh. B.
We nĩ wĩkaga ũguo. Yeah?
Sasa.
Rĩu ũgakorwo wĩ mũpinga ũ?
Yesu.
Yesu.
Na andũ a gũpinga Jesũ marathi kũ?
Jikoni. Jehanamu.
Andũ arĩa marapinga Jesũ rĩ, marathi kũ?
Jikoni bana.
Ali, siku hizi umeendelea, unajua Kikuyu.
Eh?
Za kidogo.
Jehanamu.
Asante, uko tayari kwenda jehanamu?
Hapana.
Kwa hivyo lazima uwe nani? Kwa mujibu wa Bwana Yesu. Kwa mujibu wa Bwana Yesu, mafundisho yanafunza lazima uwe nani ili upate uzima wa milele. Yeah? Sio mimi, ni nini inasema?
Biblia.
Ni Biblia, sio nani?
Ya.
Unakubali, unakataa?
Kubali.
Kwa hivyo lazima uwe nani? Nĩ ũĩ ũithĩramu nĩ kĩ? Yeah?
Sasa.
Tua mata, ũkaigua wĩna kĩeha. Tua mata, ndĩramenya wĩ hakuhĩ gũtua. Tua. Wĩ sawa?
Ndirama. Eh.
Rĩu ndĩrakũria nĩ ũĩ ũithĩramu nĩ kĩ?
Sasa.
Nĩ ũĩ? Ũithĩramu wĩtagwo atĩrĩrĩ, ũithĩramu nĩ Kĩarabu. Waigua?
Eh.
Tondũ Korani ĩyo rĩ, yaikũrũkire na lugha ya Kĩarabu. Sawa?
Eh.
Na Mutha arĩ mũithĩramu, Nuhu arĩ mũithĩramu, atũmwo othe arĩa we ũĩ marĩ aithĩramu. Ngai nĩ aigana?
Ũmwe.
Kũngĩkorwo Ngai nĩ ũmwe no gũkorwo na njĩra igĩrĩ cia gũthiĩ gwake.
Sasa.
Ũguo ĩmwe nĩ yake
Ya gũthiĩ kwĩ Ngai.
na ĩmwe nĩ ya gũthiĩ kũ?
Kwa ngoma.
Rĩu nĩ ĩrĩkũ ya gũthiĩ kwa ngoma na nĩ ĩrĩkũ ya gũthiĩ kwa Ngai? We nĩ ũĩ?
Bado.
Ndũĩ? Ĩ?
Bado.
Ta thikĩrĩria ũrĩa ithuĩ tũrerwo Waithĩramu 40 40 Korani.
40 40 Qur'ani inasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Ndio. Ndio.
40 40.
40.
Aone na macho yake babu.
Sikiliza. Ndio.
Asante sana.
Sisi mahali tunaenda Waislamu.
Ndio hiyo baba, angalia na macho yako.
Waislamu mahali watakwenda.
Ukisikia 40 ndio hiyo, 40 ya pili ndio hii.
Ehe. Ehe. Ndio.
Afanyaye ubaya,
Turerwo mũndũ wĩkaga ũũru rĩ.
afanyaye ubaya hata lipo ila sawa na huo uovu wake,
Ndio. Weka ũũru ũkarĩhwo na ũũru waku. Ehe.
na afanyaye wema akiwa mwanaume au mwanamke,
Na weka wega rĩ, we mũndũrũme kana mũndũ mũka rĩ, nawe no nginya ũkorwo wĩ mũithĩramu rĩ.
naye ni Muislamu, basi hao wataingia peponi waruzukiwe humo bila hesabu.
Ndio, ndio. Waruzukiwe bila mpe.
Anayo.
Koguo ithuĩ tũraingĩra kũu mugaga paradise, ithuĩ tũtirathiĩ matu-inĩ, tondũ matu nĩ makeherio nĩguo Bibilia ĩrauga thikũ cia mũico. Ũguo iguo mũndũ wothe arakwĩra atĩ nĩ mũrathiĩ matu-inĩ nĩ gũkũhenia arakũhenia. Waigua? Tondũ matu rĩ, nĩ ti kũmbwo mombirwo na nĩ makeherio. Waigua?
Ĩĩ.
Ĩ?
Ĩĩ.
Wĩ tayari gũtuĩka mũithĩramu? Ĩ? Kana ũretigĩra aciari aku?
Nĩngwĩciria. Aca.
Eh. Ambe ũnengere mũthuri ũcio. Hurũka o hau.
Karibu sana, rasu ziende, tulia hapo.
Mpe huyo mwingine.
Karibu sana kaka,
Ambe ũgucie rĩera, ndĩramenya thaa ici ngoro nĩ ĩrateng'era.
karibu sana.
Mpe huyo. Habari ndugu.
Salama sana.
Mimi naitwa Ali. Yesu alinitoa kanisani akanipeleka msikitini. Sijui wewe anakuita nani?
Naitwa Kariuki.
Kariuki. Asante, niko na ndugu yangu anaitwa Hassan Kariuki ajawaziri. Wewe unaitwa Kariuki nani?
Tena.
Bena. Thank you. Una swali ungependa kuuliza Waislamu?
Sina swali lakini ninayo nikiingia pale.
Una swali? Maoni? Hmm?
Ikishaingia pale tauliza.
Mm. Uliza saa hizi. Unataka kuwa Muislamu?
Ako tayari kuwa Muislamu.
Hebu mpe. Mimi najua thawabu zina, unataka kukimbia. Nakupa thawabu mzee, usiwe na wasiwasi. Unataka kuwa Muislamu rafiki yangu?
Ndio.
Saa hii. Sio kesho.
Sahi. Sahi.
Mzee, mimi najua kuja tu.
Allahu Akbar.
Mimi najua kuna nini kidogo ndio urudi hapo hapo tu.
Jamsikie maiki. Allah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Njoo uchukue.
Ndugu yangu,
Eh,
Allahu Akbar. Umependa Uislamu kwa hiari yako, kwa hiari yako.
sana. Kwa idhaa yangu.
Hakuna mtu amekulazimisha, na hakuna msichana
Haya.
Ali, Ali.
umempenda Kiislamu akakwambia mpaka usilimu.
Sina.
Hakuna.
Labda nikiingia nitapata.
Utapata, utakupatia hata wanne. Wanne, sheria yetu inasema wanne. Uko na wangapi saa hii?
Sina.
Una. Basi hapa ndio utakuwa umebarikiwa sana. Wasichana tuko nao warembo warembo, unachagua ile unataka. Ukitaka wawili, Mungu amesema tuanzie wawili kwanza, sio moja, sio moja.
Sio moja.
Kwanza ni wawili, wawili, watatu, wanne.
Oh, kwanza ni wawili. Sawa.
Basi kama wewe ni wa kuchoka choka, utakaa na kamoja. Sawa ndugu yangu?
Sawa.
Haya, kusilimu ni maneno mawili. Sawa ndugu yangu?
Sawa.
Haya, nyanyua mkono wa kulia hivi, hivyo. Allahu akbar. Sema ashhadu an la ilaha illa lahu wa ashhadu anna Muhammad rasulullahi.
Ashhadu an la ilaha illa lahu. Ashhadu anna Muhammad rasulullahi.
Na kutafsiria kwa Kiswahili ndugu yangu, sema nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi,
Nakiri kwa moyo natumia kwa ulimi na kutamka kwa ulimi,
na kutamka kwa ulimi, hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki,
hakuna mola
apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, na Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, na Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Yesu Isa, Yesu mtoto wa Mariamu
Yesu Mtoto wa Mariamu, mtoto wa Mariamu ni mtume wa Mungu.
mtoto wa Mariamu, ni mtume wa Mungu. Yesu si Mungu wala si mwana wa Mungu.
Yesu si Mungu wala si mwana wa Mungu.
Ewe Mwenyezi Mungu, niongoze nife nikiwa Muislamu,
Ewe Mwenyezi Mungu, niongoze niishi nikiwa Muislamu,
nife nikiwa Muislamu.
nife nikiwa Muislamu.
Kwa hayo machache, ndugu yangu, umekuwa Muislamu. Ungependa jina gani ya Kiislamu? Kuna Adamu, kuna Suleimani, kuna Daudi, kuna Ibrahimu baba wa imani, kuna Isa bin Maryam, Yesu ni mtoto wa Mariamu, kuna Musa mtume wa Mungu, kuna Muhammad mtume wa Mungu, kuna Yahya ambaye unaitanga Yohana Mbatizaji.
Hassan Ali,
Yahya, Yohana Mbatizaji.
Hassan Ali, Salim
Sawa ndugu yangu. Na kuna Isa bin Maryam ambaye ni Yesu, na hakuna Mkristo anaitwa Yesu, lakini sisi tunaitwa Isa. Tuko na majina ya Isa, hata hapa ukitafuta huwezi kosa. Sawa ndugu yangu, ungependa jina gani ya Kiislamu?
Napenda jina Hassan,
Hassan. Karibu sana Hassan.
napenda sana Hassan.
Hassan,
Exactly.
na wewe utaitwa Hassan Kariuki.
Karaoke.
Na tuko na Hassan Kariuki ambaye ni kiongozi wetu. Nafikiri kesho atakuwa hapa ama kesho kutwa. Sawa ndugu yangu, karibu sana katika Uislamu.
Na yuko hapa nyuma yangu.
Yuko hapa mwingine?
Yuko hapa,
Oh, Hassan yuko hapa. Sawa, karibu sana Hassan, karibu sana katika Uislamu.
yuko hapa.
Usiangalie vitendo vya Waislamu. Sawa ndugu yangu, Uislamu ni dini ya Mwenyezi Mungu na Uislamu imenyoroka, haina kombo kombo.
Sawa,
Waislamu ni wanadamu, wanaweza kosea. Sawa ndugu yangu, usiangalie makosa ya Waislamu, angalia dini ya Mwenyezi Mungu inakuamrisha nini. Sawa ndugu yangu, karibu sana katika Uislamu.
najua.
Ustadh Ali Karanja, nafasi yako. Hassan Mrefu, kesho kanzu ya ndugu yetu, wewe pia ni Hassan, kanzu yake tunakutaka kwako na ya ndugu yake.
Inshallah, inshallah.
Karibu sana.
Shukrani mzee Ali. Thawabu zinakuwa mzee wangu. Karibu sana. Hizo ndio tunaenda kulipwa nazo katika huko paradiso. Rasta, naomba nikusalimie. Kwa idhini ya Mungu, njoo. Rasta njoo. Nyinyi wawili njoo. Njoo. Ukai tigai gwĩtigĩra. Mũretigĩra kĩ? Nakorwo nĩ siasa cia haha mũngĩũkĩte ihenya. Na maya nĩ maũndũ ma Ngai, ũkai ndĩmũhe kĩndũ. Ũkai ndĩmũhe kĩndũ. Mzee, chukua maiki. Wacha nimsalimie huyu Rasta alafu nimpe kiti. Karibu sana. Karibu sana. Rĩu wewe Mũithĩramu ũkĩra, rĩu gĩtĩ kĩu nĩ kĩaya.
Haya, sasa utaongea na huyu.
Karibu sana.
Sasa huyu ni Muislamu Hassan, mandugu zako wako hapa.
Ongithia gĩaku ũguo kanini Kennedy. Iga gĩaku hau.
Haya
Hiyo ndio meza imependeza.
kabisa.
Naam.
Lakini kameme kwa wingi.
Sawa, mpe Rasta.
Rasi.
Wote Rasta hao.
Asante sana.
Mpe mmoja. Habari ndugu yangu.
Nzuri sana.
Sipendi nikikuita Rasta, naomba jina lako tu nijue unifahamishe.
Imani.
Kimani Ichung'wah.
Kama hiyo.
Oh, kumbe wewe ni MP. Asante. Karibu kwa mkutano ndugu yangu. Mimi ni Muislamu naitwa Ali. Yesu alinitoa kanisani akanipeleka msikitini. Sijui wewe unashiriki wapi ndugu yangu? Orthodox, hiyo ndio kanisa ya pili duniani. Walitoka kwa Roman Catholic. Ni uongo ni ukweli? Asante sana. Ehe, sasa Yesu akiwa duniani alikuwa anaenda Orthodox? Hapo hujui vizuri. Wakati wa Yesu kulikuwa na kanisa rafiki yangu? Haingekosa. Unasemaje tuulize Biblia kama wakati wa Yesu kulikuwa na kanisa ama hakukuwa nayo?
Hiyo karatasi itaenda.
Yeah?
Hiyo itaenda.
We.
Jamani, nĩ ndĩraria nawe, tigana na ũcio.
Ndio.
Ndĩrakũria atĩrĩrĩ, Jesu e gũkũ thĩ rĩ, nĩ kwarĩ na kanitha yetagwo atĩa? Yeah? Niĩ nawe na Biblia nĩ kĩĩ kĩa mbere?
Ũhoro wa mbere.
Ah, niĩ rĩu nawe Kĩmani, niĩ Karanja na Kĩmani na Biblia nĩ kĩĩ gĩokire mbere? Tigana na mũndũ, rĩu ndĩraria niĩ nawe. Biblia ĩyo yatafsirirwo 1952 London, King James, nĩ Bishop 70. Magĩcoka makĩmĩtwara Zanzibar, mabishop 40 magĩtafsiri Biblia kuma Gĩthũngũ makĩmĩrehe Gĩthwaĩri.
Agĩkũyũ maramĩtafsirire mũthenya ũngĩ haha Sinistes. Waigua? Rĩu Bibilia tũmĩũrie kũrĩa Jesu athiaga, ũrauga atĩa? Kana wĩna kĩũria? Jesu nĩ mũithĩramu, ti mwana wa Ngai, ti Ngai, ndakuire mũtharaba-inĩ, ndabatithirio. Kanitha ndathire, ndainire nyĩmbo. Ĩyo nĩ Bibilia ĩrauga. 4:23 Mathayo. Thikĩrĩria Bibilia ĩyo ũrĩa ĩrauga. Tambe, hebu mpe Bibilia mzee. Tambe ũmĩrore kana nĩyo mũthomagĩrwo. Ndũkauge nĩ itũ.
Agano la Kale na Agano Jipya.
Ũrenda verse ĩrĩkũ ĩ thĩinĩ wa Bibilia ĩthomwo nĩgetha wĩtĩki nĩyo?
Ibukuru ya Ngai.
Ĩ?
Ibukuru ya Ngai.
Kimani?
John 16:35.
John?
16:35.
Haya, somea yeye. 16:35 Yohana.
Mathayo, Agano Jipya, Agano Kale.
Athibitishe ni Biblia. Mzee,
Agano Jipya, Agano Kale ndio hiyo.
msomee hiyo Yohana yake.
Ngapi ngapi?
Amesema 16:35 Yohana, athibitishe kama ni Biblia.
16:35, 16:35.
Ndiyo. Ndiyo.
Yohana haijafika huko baba. Ama unatafuta John 3:16.
Amo ni ngapi?
Hata ndio amekosea, anataka Ayatul Kursi.
Ah.
Acha tumpatie Ayatul Kursi John 3:16.
Kwa maana Mungu ali, ndiyo.
Kwa maana jinsi hii Mungu. Haya ndio hii babu, angalia vizuri 16.
Aha. Ndiyo.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Mungu ali hata mwanae ili bali awe na nini? Mpe.
Iko sawa?
Iko sawa.
Ni hiyo Kimani Biblia.
Ndio.
Asante. Umeiamini? Asante. 4:23 Mathayo.
Mambo ni ya Mathayo 4:23 Mathayo.
Ndiyo. 24.
Haya, angalia hivi.
Ndiyo.
Unajua umekaa mbali na mimi.
Songesha kiti hapo Kimani, karibu na huyo mwalimu wangu. Ndiyo. Ndiyo.
23. Naye alikuwa akizunguka katika Galilaya yote akifundisha katika masinagogi yao na kuhubiri habari njema ya ufalme na kuponya ugonjwa na udhaifu wa kila namna katika watu.
Yesu huyo. Safi. Safi. Ya nini? Safi. Safi. Wa kila mpe.
Anayo.
Kumbe ndani ya sinagogi, ndugu yangu, Yesu anaponya watu na anafanya nini? Anahubiri, sawa? Ndani ya nini? Kwa hivyo Yesu alikuwa anaponya watu ndani ya nini? Ndani ya nini?
Synagogue.
Asante. Sinagogi ni nini? Unajua? Na mimi sijui. Biblia ndio inajua.
Ninajua.
Wacha ituambie nini maana ya sinagogi. Ajisomee mwenyewe, maana Kibaki alimaliza kazi.
Sasa ulikuwa duniani wakati wa Kibaki.
Ndio.
Masomo ilikuwa bure.
Aha.
Sinagogi.
Ndio.
Msikiti wa Wayahudi.
Rudia tena.
Sinagogi.
Ehe.
Msikiti wa Wayahudi.
Kanisa.
Hakuna.
Hakuna kanisa. Kumbe Yesu alikuwa anaingia wapi?
Sinagogi.
Ambayo ni nini? Maiki yako.
Sinagogi wa Wayahudi.
Ambayo ni nini? Asante. Wayahudi ni kabila ama ni dini? Wayahudi ni kabila kama Wakikuyu, sawa?
Ndio.
Kama venye Wakikuyu wanaingia pale, dini yao inakuwa dini gani? Ya?
Uislamu.
Kumbe Yesu akiingia msikitini, dini yake inakuwa nani?
Uislamu.
Na ameingia wapi?
Msikiti, sinagogi.
Ambayo ni nini?
Msikiti.
Asante. Kwa hivyo Yesu anakuwa nani?
Muislamu.
Aha, na wewe
Mimi ni Mkristo.
kwa nini? Na Yesu ni Muislamu. Umekuwaje Mkristo? Mbona umfuati Yesu na unampenda Yesu? Na Yesu ameingia wapi?
Na msikiti.
Ili wewe ufuate Yesu lazima uingie wapi?
Msikiti.
Saa ngapi? Sio mimi, kataa Biblia.
Sikatai.
Unaamini Biblia kabisa? 22:9 Ufunuo. Sikiliza hiyo. Tena hiyo ni ya Wakristo wote mpaka hao kwa upande hii wasikilize hiyo andiko. Sheikh, naomba hiyo karatasi. Naomba hii karatasi hii. Ndiyo.
Haya, ndio.
22:9 Ufunuo.
Fuatilishie na macho. Ndio. 9.
22:9.
Ndio.
Inasema ili afahamu zaidi tuangazie 8 baba.
Ndio. Sawa.
Inasema 8 kwa raha ya wote.
Kona zako. Ndio. Ndio.
Nami Yohana niliyesikia na kuyaona mambo hayo, na hapo nilipoyasikia na kuyaona, nalianguka ili nisujudu mbele ya miguu ya malaika yule mwenye kunionyesha hayo.
Safi. Ndio. Ndio. Akaniambia, angalia, usifanye.
Naye akaniambia, angalia, angalia, usifanye hivi.
Ehe. Mimi wa ndugu zako na wao wayafanyao nini?
Mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako manabii na wa wale wayashikayo
Maneno ya nini?
maneno ya kitabu hiki cha Biblia, wamsujudie Mungu.
Kitabu gani? Wafanye nini? Mpe. Jamani, kumbe mtu yoyote anaamini Biblia na anaishika, amsujudie nani?
Mungu.
Wewe unasujudu rafiki yangu, kuwa mkweli,
Namwamini Mungu.
lakini usujudu sawa ama hujui maana ya kusujudu?
Labda unielezee.
Na kuelezea Nyakati wa Pili 7:3. Biblia ndio inafafanua kila kitu.
Wakatazama wana wa Israeli wote uliposhuka ule moto, utukufu wa Bwana ulipokuwepo juu ya nyumba, wakasujudu,
Ule safi safi safi. Sasa kusujudu kemali ni kufanya hivi, wakafanyeje?
wakasujudu kifulifuli hata nchi sakafuni, wakamwabudu Mungu, wakamshukuru Bwana.
Safi safi, watu wakasujudu. Mpe.
Anayo.
Kumbe kusujudu ni kupeleka kichwa wapi?
Chini.
Na wameambiwa wanaowashika Biblia na wanaiamini wapeleke kichwa wapi?
Chini.
Wewe unafanya hivyo kwa pili, unaamini Biblia? Kataa.
Hapana.
Kwa hivyo lazima upeleke kichwa wapi ili uamini nini na nini?
Chini. Mungu. Biblia.
Asante. Saa ngapi?
Ya.
Eh?
Sasa hii.
Aha. Mpe huyo maiki. Vuta, mimi najua saizi leo inakimbia ndugu yangu. Mpe huyu tumsalimie.
Haya, tuliza sasa.
Tulia kidogo kwanza.
Pumua, pumua pole pole.
Aha. Habari ndugu.
Nzuri sana.
Mimi naitwa Ali, sijui anakuita nani?
Naniita Mwangi.
Mwangi. Thengiũ, nĩ ndĩ mũithĩramu ĩwe.
Mukristo.
Thengiũ, ũthiaga kanitha ĩrĩkũ?
Catholic.
Gathoreki. Thank you, thank you. No ũyũ arĩ altar boy. Nĩ ũmoĩ altar boy?
Nĩ
Atindaga thutha wa mũhunjia ũrĩa mũmwĩtaga atĩa, askofu?
Father.
Father. Yani ni father. Nĩguo. Wĩna kĩũria ũngĩenda kũũria ithĩramu?
Ndagĩka ĩno ndirĩ.
Ndũrĩ. Rĩu mũndũ ũcio tondũ niĩ ndĩ nacio rĩ, father huyo mwenye ako Catholic anaitwa father, si ni kweli?
Kweli.
Ameoa.
Hajaoa.
Kwa nini?
Nĩgũikara e mũtheru.
Wa?
Ikarage e mũtheru.
Nĩ ha Ngai augĩte mũndũ ndakahikanie nĩguo aikare e mũtheru?
Hatirĩ.
Ũcio ararega kũhikania tondũ ena maũndũ make ma kũnyemerera arũme. Wenda kũmenya rĩ, Timotheo 3:1. Aigue Biblia ũrerera batha wanyu wa Gathoreki eke. Ĩyo nĩ Biblia. Aigue ũrerera batha eke. 3:1 Timotheo.
Hii mambo ni ya Timotheo 3 alafu 1.
Ndio. Mtu yote. Ndio.
Mambo ya Timotheo.
Ndio. Amesema hivi mzee Aliu, kijana hujamsikia. Ati father amekaa hivyo single boy ati ndiye akuwe mtakatifu. Hiyo habari sina. Nimeisikia hapa. Safiri.
Timotheo wa kwanza wa pili.
Timotheo wa kwanza 3:1.
Inasema ndio hiyo, angalia na macho yako baba.
Ndio. Ndio.
3 alafu kende ama nazaje?
Ken, mzee, wacha wabadilishane na huyu kiti kidogo tu, alafu atarudi hapo.
Alafu ule upande mwingine aone maandiko vizuri.
Ndiye aone maandiko live. Huo ni Mkatoliki.
Inasema ni neno la kuaminiwa.
Angalia hiyo. Mtu
Mtu akitaka kazi ya askofu atamani kazi njema, basi imempasa askofu awe mtu asiyelaumika, mume
atamani masafi, ndio asiwe safi, wa mke
mke moja, mume wa mke moja, asikae bila bibi.
mpe. Mpe. Kumbe yeye ukisema father akae bachelor anadanganya.
Haya,
Biblia inasema afanye nini?
Awe na mke mmoja.
Kumbe father kukataa kuoa anapinga nani?
Mungu.
Na nyinyi mnafuata mtu anapinga nani? Rafiki yangu Mwangi, maiki yako wewe unafuata Mungu anapinga nani? Mtu anapinga nani?
Mungu.
Mtu mwenye anapinga Mungu siku ya mwisho anaenda wapi?
Jehanamu.
Wewe uko tayari kwenda jehanamu?
Bana.
Kama uko kwenda tayari kwenda jehanamu, Yesu anasema hivi 2:6 waraka wa Yohana.
Waraka wa Yohana 2:6.
Ndiyo. Safi.
Waraka wa kwanza, wa pili, wa tatu.
Wa kwanza.
Waraka wa kwanza 2:3.
Ndiyo. Ndiyo, ama Petro 2:21, yoyote ile.
2:3 ninayo baba.
Safi.
Inasema waraka wa kwanza wa Yohana 2:6, yeye asemaye ya kuwa anakaa ndani yake
Ndiyo. 2:6. Ndiyo. Wewe Mwasi umetuambia Yesu anakaa ndani yako.
imempasa kuinenda mwenyewe vile vile kama yeye alivyonenda.
Alivyo mpe.
Anayo
Kumbe wewe ukisema Yesu anakaa ndani yako, unafaa uende Yesu alivyofanya nini?
alivyofanya Yesu.
Alivyofanya Yesu.
Kwa hivyo Yesu tumepata hajawahi enda kanisa inaitwa nini?
Sina.
Yesu hajawahi enda kanisa inaitwa Catholic, sawa?
Kweli.
Ni kweli?
Kweli.
Na wewe unaenda Catholic unamfuata nani? Huyu alikuwa altar boy, tena alikuwa anaitwa Petro huyu. Unajua tena jina Petro ni mawe. Akaona hiyo jina mawe, akaona mimi sitaitwa mawe tena. Sawa?
Kweli.
Sasa wewe Catholic, Yesu hajawahi kuenda rafiki yangu. Askofu tumepata, Biblia inasema afanye nini?
Aoe.
Lakini yeye ni bachelor, sawa? Anakuwa mpinga nani?
Mungu.
Mnamuita baba mtakavi?
Taka vitu.
Okay. Na Yesu anasemaje 23:9 Mathayo? Na 3:9.
23 alafu 9 inasema 9 muhimu.
9. Ndio. Ndio. Aha.
Isipokuwa ni shamba la mawe.
Ndio. 9.
23:9 ya inasema
Ndio. Sawa.
23:9 inasema
Ndio.
nimefika baba.
Aha.
Wala msimuite mtu baba duniani,
Yesu amekataa kuita ati baba mtakavitu. Msimuite mtu yoyote baba duniani. Twende.
maana baba yenu ni mmoja aliye wa mbinguni.
Ndio. Ni wangapi? Aliye mpe.
Anayo.
Kwa hivyo ukisikia mtu anaita baba mtu duniani, anapinga nani?
Mungu.
Na mpinga Mungu anaenda wapi?
Jehanamu.
Ina maana Wakatholiki wote wanaenda wapi?
Jehanamu.
Sio mimi, pinga Biblia. Wewe niko na swali. Sisi Waislamu, mtu akikufa rafiki yangu anazikwa hiyo siku, alafu anaoshwa, sawa?
Hiyo siku. Kweli.
Ninyi mnampeleka mochari, mnamweka kwa masanduku. Biblia imefunza hiyo maneno? Yeah?
Watu jui.
Haujui. Kujua si kutokujua sio dhambi. 5:5 Matendo. Sikiliza.
Mambo ni ya matendo.
5:5.
Angalia matendo ya mitume, Matendo ya Mitume
Alafu muoneshe live hiyo. Ndio. Act of Apostle. Ndio.
5:5.
Ndio.
5 ndio hii, tunatafuta 5 ingine.
Anania. Ndio.
Na inasema Anania aliposikia maneno
Safi. Anania. Mwasi kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Anania. Ehe.
haya,
Alisikia maneno mengine ya shamba hapo. Ehe.
akaanguka akafa.
Akafanyaje? Anania alisikia maneno ya shamba akaanguka akafa.
Hofu nyingi ikawapata watu wote waliosikia haya.
Safi. Ndio. Ndio. Safi.
Vijana vijana wakaondoka wakamtia katika sanda, wakatia katika sanda,
Vijana. Safi. Ndio. Waka sanda unaijua mpe? Unajua sanda?
Sanda.
Ushaona na Muislamu akizikwa anafungwa kitambaa inakaaje?
Ya white.
Hiyo inaitwa sanda. Sawa?
Kweli.
Kumbe yule Anania alipoanguka akafa alifungwa nini?
Sanda.
Mpe amalize.
wakamtia katika sanda, wakamchukua nje, wakamzika.
Safi. Wakafanyeje? Mpe.
Wakamzika.
Mpe. Kumbe alipofungwa sanda alipelekwa wapi?
Nje.
Akafanya nini?
Kamzika.
Siku gani?
Hiyo hiyo tu.
Sio kuweka mtu wiki ngapi?
Mbili.
Alafu kabla sasa hajafungwa sanda, kuna kitu huwa maiti akifungwa sanda anaingizwa ndani, inaitwa jeneza. Yaani ni sanduku, sio jeneza. Sawa?
Kweli.
Sanduku hiyo ya kuzika mtu ukiisimamisha kwako uweke mbao hivi una katikati, zinakuwa wardrobe.
Kweli.
Lakini jeneza haiwezi kuwa wardrobe. Sikiliza jeneza inafanyaje? 7:12 Luka.
Mambo ni ya Luka
Waislamu wanatumia sanda na jeneza na wanaosha maiti. Nitakuonesha saizi 7:12.
7:12. Inasema mambo ni ya Luka 7:12.
Ndio. Luka daktari. Ndio.
Na alipolikaribia lango la mji, hapo palikuwa na maiti anachukuliwa nje, na mwana pekee wa mamaye ambaye ni mjane, na watu wa mjini wengi walikuwa pamoja naye.
Nini? Safi. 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 Ndio. Safi. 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 Safi.
Bwana alipomwona alimwonea huruma, akamwambia usilie.
Yesu alipomuona, safi, mama usilie, twende.
Akakaribia akaliguza jeneza.
Unasikia rafiki yangu Mosi, Yesu akakaribia akaliguza zile jeneza.
Wale waliokuwa wakilichukua wakasimama.
Ndiyo. Safi.
Akasema, kijana, nakwambia inuka.
Ndiyo. Ndiyo.
Yule maiti akainuka, akaketi, akaanza kusema.
Akafanyeje? Ehe. Ndiyo. Mpe kwanza. Wakati Yesu aliambia yule maiti amke, yule maiti alifanya nini?
Amka.
Kuna mahali walimua misumari,
Ana
lakini sanduku iko na nini?
misumari.
Akiambiwa mtu akae chini, anaweza kaa kwa sanduku, lakini jeneza kwa sababu ina misumari akafanyaje?
Haezi. Kaketi.
Umeona hiyo?
Nimeona.
Ehe, sasa maiti yetu sisi tunaosha tena, sisi tunaosha hivi 9:30 na ngapi? 36.
36 Matendo.
Ndio, ndio hiyo Ngugi. Safi, safiri.
Matendo 9:36.
Ndio.
36 inasema
Mwanafunzi mmoja alikuwa anaitwa nani?
inasema na mwanafunzi mmoja alikuwako Yafa, jina lake Tabitha, tafsiri
Ndio, ndio, ndio. Safi. Ndio, ndio.
yake ni Dorkasi, yani paa.
Yaani ukisikia Tabitha maana yake ni Dorcas, maana ya Tabitha na Dorcas yani ni mnyama anaitwa paa. Ukisikia hiyo majina ni paa, ni mnyama. Twende.
Mwanamke huyu alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizozitoa.
Safi, safi, safi.
Ikawa siku zile akaugua akafa.
Ndio. Safi.
Hata walipokwisha kumwosha wakamweka orofani.
Ndio. Wapi? Safi. Mpe. Kumbe ule maiti amefanya nini?
Kaoshwa.
Kisha kuoshwa akafungwa nini?
Sanda.
Kisha kufungwa sanda akawekwa ndani ya nini?
Jeneza.
Akapelekwa wapi?
Kaburini.
Hiyo ni Biblia.
Kweli.
Mambo ya mochari na masanduku ilitoka wapi ndugu yangu?
Hapa hapa.
Mimi nakukaribisha katika Uislamu. Uko tayari? Gogi, nakukaribisha katika Uislamu.
Hii
Uko tayari?
sio saa hii.
Sio saa hii. Sio saa hii. Saa ngapi?
Naenda nifikirie
Wacha nikupe andiko la mwisho nimkaribishe rafiki yangu, kwa sababu Yesu anasema mpende nafsi yako kama unampenda na jirani yako kama nafsi yako.
yako.
Kabla sijapenda rafiki yangu kama nafsi yangu, 9:61 Luka.
Mambo ni ya Luka 9:9:61 anenaye Baba.
Ndio. 61. Ndio. Ndio. Inasema
61 inasema
ndio. Ndio.
mtu mwingine pia akamwambia Bwana.
Safi. Sasa kulikuwa na mtu mwingine kama Moas alifikishiwa na Yesu maneno venye nimekufikishia. Ehe. Akaambia Yesu nini?
Mtu mwingine pia akamwambia Bwana, nitakufata,
Ndio. Ndio. Sasa venye Mose ametuambia atakuja msikitini, na yule jamaa alimwambia Yesu, wewe Yesu mimi nitakufuata, lakini ndio.
lakini nipe ruhusa kwanza.
Ukisikia lakini anakanusha, ndio.
Nipe ruhusa kwanza nikawaage watu wa nyumbani mwangu.
Ndio. Safi.
Yesu akamwambia, mtu aliyetia mkono wake kulima kisha akaangalia nyuma
Ndio. Ndio. Yaani wewe Mose venye umeona ukweli alafu saa hii unaangalia nyuma
kwa ufalme wa Mungu hafai.
juu ya ufalme wa Mungu, mpe. Kwa hivyo ukikataa maneno ya Mungu, wewe ufanyi nini?
Hafai kwa ufalme wa Mungu.
Ufalme wa Mungu.
Mpe huyo. 12:29 Marko, ndio nimkaribisha rafiki yangu sasa. Ndio.
12:29 mambo ni ya Marko 12:29 inasema
Ndio. Ndio. Ndio, na ya pili ni hii.
Yesu akajibu, ya kwanza ndio hii,
Ehe.
Sikia Israeli, Bwana Mungu wetu, Bwana Mungu wetu, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja.
Bwana ni wangapi? Ndio, ndio, ehe,
Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote.
kwa moyo safi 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 safi.
Na ya amri ya pili ndiyo hii,
Na amri ya pili ndiyo hii, kama sasa mimi napenda jirani yangu kama nafsi yangu.
mpende jirani yako kama nafsi yako.
Karibu Sheikh Ngoge Salim uweze kuelimisha hawa ndugu zetu waweze kupata nuru na waongoke wakuwe Waislamu.
Ya Uislamu.